Azimio is not interested in handshake.
Hujambo na karibu tena mpenzi mtazamaji katika uchanganuzi wa siku hii ya leo. Fahamu kwamba mtazamaji, wa Kenya wameweza kuonya urafiki ulio kati ya Rais William Ruto na aliyekuwa kinara wa upinzani Bwana Raila Amolo Odinga, huku wakisema kwamba urafiki huo utaweza kufanya ama utaweza kuleta shida kubwa zaidi kati ya Wakenya mnamo mwaka 2027. Mtazamaji, kabla nikuelezeni kwa nini ama ni kwa jinsi gani urafiki huu umeweza basi kuashifiwa na Wakenya, wakiwemo wataalamu wa masuala ya kisiasa pamoja na wachanganuzi pamoja na wanaharakati. Mtazamaji, iwapo ni mara yako ya kwanza, weza kuungana nasi kwa kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe. Mpenzi mtazamaji, fahamu kwamba siku hii ya leo Rais William Ruto ameandamana na Raila Odinga pale katika maeneo ya Makasembo Estate, kaunti ya Kisumu, ili kuweza kuzindua miradi ya serikali. Mtazamaji, ngoja kwanza. Fahamu kwamba Bwana Raila Odinga alikuwa mstari wa mbele kupinga serikali ya Rais William Ruto. Na kwa sasa hivi ni kinaya kwamba Raila Odinga yupo mstari wa mbele na Rais William Ruto kuzindua miradi ya serikali. Mtazamaji, huu ni usaliti wa waziwazi, huku Wakenya wakisema kwamba Raila Odinga aliweza kuwasaliti Wakenya na hivyo basi hafai kukanyaga katika kaunti ya Kisumu. Fahamu kwamba mtazamaji, vijana wameonekana kuweza kusema Ruto must go, huku alipokuwa akitoa hotuba yake wengi wakionekana na hasira wakiwa wamebeba mabango yaliyoandikwa Ruto must go. Fahamu kwamba mpenzi mtazamaji, licha ya vita vya kidemokrasia vikizidi kushika moto kati ya Kenya na Tanzania, fahamu kwamba mtazamaji, vijana almaarufu Gen Z wameweza kutuma onyo kwa Raila Odinga kusema kwamba wamempa muda na hivyo basi iwapo ataweza kujitosa katika ukumbi wa wania kiti cha urais mwaka 2027 aweze kusahau kura za vijana hususan kutoka kaunti ama kutoka maeneo ya Kisumu na Nyanza yote kijumla. Mtazamaji, Raila Odinga alionekana kuweza kuahidi wa vijana kazi, kusema kwamba wataweza kushirikiana na serikali kama walivyoanza hapo mwanzoni ama hapo mbeleni, ili kuweza kuhakikisha kwamba vijana takriban 100,000 wanapata kazi. Mtazamaji, ni jambo la kuhuzunisha Raila Odinga aliyekuwa mtetezi wa Kenya kuweza kujiunga na serikali yake Rais William Ruto, na hivyo basi kuweza kuendeleza sera za uongo ambazo Wakenya walikuwa wamekataa katika maandamano ya mwaka uliopita yaliyoweza kusababisha vifo vya mamia ya vijana na Wakenya kwa jumla. Fahamu kwamba mpenzi mtazamaji, Raila Odinga aliweza kuungana naye Rais William Ruto kwa minajili ya kuweza kutengeneza serikali. Na mtazamaji, ni kutengeneza serikali kwa namna gani? Fahamu kwamba mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Bwana Herman Manyora alikuwa ameweza kuchapisha chapisho moja katika mtandao wake wa X kusema kwamba ni pesa ngapi hizi ambazo Raila Odinga aliweza kupewa ili akasaliti wa Kenya. Na mtazamaji, nikiongelea mambo ya usaliti namaanisha kuweza kunyamaza. Mtazamaji, fahamu kwamba Raila Odinga alikuwa akipinga maovu yanayoendelea serikalini. Na hivyo basi sasa hivi Raila Odinga akionekana kuwa mstari wa mbele naye Rais William Ruto, ni jambo ambalo mtazamaji linazidi kuwauma sana Wakenya, hususan vijana waliokuwa mstari wa mbele ili kumtetea Bwana Raila Odinga. Fahamu kwamba vijana waliweza kusema kwamba mwaka 2022 wakati wa uchaguzi waliweza kumchagua Raila Odinga, lakini mtazamaji, cha kushangaza ni kwamba Bwana Rais William Ruto akaweza kuchukua kura. Hapo mtazamaji, kuna mambo ambayo yaliweza kutendeka ambayo vijana bado hawajapata jibu. Na sasa hivi kuona Bwana Raila akiweza kushirikiana na Rais William Ruto huku akizindua miradi ya serikali ikiwemo ile ya Affordable Housing Project katika kaunti ya Kisumu, Makasembo Estate. Mtazamaji, ni jambo ambalo limeweza kuzua hasira kubwa zaidi kati ya Wakenya.
Fahamu kwamba mtazamaji, miezi michache iliyopita Wakenya waliweza kujiuliza, je, Raila Odinga alivyojiunga na serikali kuwa a part of Kenya Kwanza government, je, ifikapo mwaka 2027 ataweza kuambia Wakenya nimerudi katika ama kuweza kuulizia kiti cha urais? Ni jambo ambalo mtazamaji, Wakenya wameweza kusema kwamba huu ni urafiki ambao si wa kweli, na hivyo basi kuna mmoja wao ambaye anachezea mwingine akili. Fahamu kwamba mtazamaji, wachanganuzi wa masuala ya kisiasa waliweza kuonya urafiki huu kusema kwamba utaweza kuleta shida miongoni mwa Wakenya, na hivyo basi ifikapo mwaka 2027, mpenzi mtazamaji, itakuwa ni kilio. Fahamu kwamba mtazamaji, huku wale watu walio katika upande wa upinzani wakizidi kupata nguvu siku baada ya nyingine, fahamu kwamba mtazamaji, wa Kenya wameweza kuuliza, je, mwaka 2027 Bwana Raila Odinga atakuwa upande wa Rais William Ruto ama ataweza kujisimamia kivyake katika chama chake cha ODM kama mgombea wa kiti cha urais? Na fahamu kwamba Wakenya wameweza kuapa ya kwamba hawataweza kumsikiza tena Raila Odinga, kwani yeye ni msaliti dhidi ya yeye kuweza kusema kwamba hataki handshake na ni kinaya kuonekana kwa serikali huku akiandamana na rais katika miradi ambayo mtazamaji, Wakenya wengi wamesema kwamba inawanufai ama inafaidi wale ambao walio serikali kama mradi wa Affordable Housing Projects. Mtazamaji, kama kawaida, chochote ambacho kilikuwa kinafanyika ndani ya serikali ambacho ni cha ama ni jambo ambalo ni la wizi ama ufisadi, Raila Odinga angetokea na kuweza kuwaonya ama kuweza kuonya serikali kusema kwamba jambo hilo mnalolifanya muweze kurekebisha. Lakini kwa sasa hivi mtazamaji, kwa mfano zile nyumba za Affordable Housing Projects za Mukuru wa Reuben, baada ya Rais William Ruto kutoka katika mkutano huo, vijana waliweza kupigwa picha wakiwa mbele ya nyumba hizo na kuambiwa kwamba waseme wao wameweza kunufaika. Lakini mtazamaji, vijana hao waliweza kuhongwa, waliweza kupewa shilingi 500 ili kuweza kusema kwamba wao ni beneficiaries wa the Affordable Housing Project. Jambo ambalo mtazamaji liliweza kuwakera sana Wakenya kusema kwamba serikali ya Rais William Ruto inatumia ama inaongoza kwa mabavu, huku ikisema Wakenya wakisema kwamba Rais William Ruto aliweza kumhonga Bwana Raila Odinga ili aweze kunyamaza. Fahamu kwamba mtazamaji, Wakenya wanazidi kujiuliza, je, huu ni urafiki wa aina gani? Fahamu kwamba baada tu ya Rais William Ruto kuweza kutangaza msimamo wake wa kuweza kuungana na Bwana Raila Odinga, Kindiki, Bwana Gachagua aliweza kuondolewa serikalini, jambo ambalo mtazamaji linazidi kuwashangaza Wakenya kwamba serikali hii ni serikali ambayo inaongoza kwa namna gani. Fahamu kwamba mtazamaji, huku Wakenya wakizidi kujiuliza, je, itakuwaje mwaka 2027? Fahamu kwamba mtazamaji, hapa ni Tany Digital, tunakupa uchanganuzi wa kina maswala ya kisiasa. Cha muhimu ni wewe uweze kuungana nasi kwa kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe. Uwe na wakati mwema mpenzi mtazamaji.